Jacom 002, mimi niko na shida. Mbadi ametoka hapa saa hii na Mbadi anatueleza hii finance bill yake haongezei mwananchi wa kawaida mzigo. Mbadi anasema ya kwamba finance bill yake ni safi, haongezei mwananchi wa kawaida mzigo. Niko na swali Mr. Mbadi, umesema vizuri hawa malandlord kuna ushuru unawaongezea. Hiyo ushuru wataongezea kina nani? Rent ya Kenya hii itaenda juu. Kama ulikuwa unalipa rent 10,000, saa hii utaanza kulipa 12,000. Lakini Mbadi bado anaona hiyo aongezei mwananchi wa kawaida mzigo. Mbadi, tunalia kila siku, bei ya mafuta imepanda. Mnatuambia bei ya mafuta imepanda sababu kuna vita. Niko na swali. President William Ruto aliuzia shares ya Kenya Pipeline nani? Aliuzia Museveni. How comes bei ya mafuta Kenya iko juu kuliko ya Uganda? Sababu Museveni alinunua hapa shares za Kenya Pipeline. We are telling you Mbadi, Kenya umetuambia ni null and void. Mimi siendi kuleta simu China. Anaongelelea watu wa biashara wenye wako na mamilioni, wenye wanaleta masimu na troli, wenye wanaleta simu wakibeba kwa gunia. Mbadi, tunasikia njaa Kenya hii, magoons ni wengi hata kuliko wenye wanafanya kazi. Kama unataka kuhakikisha watu walipe ushuru, anza na hao wa magoons wako Kenya. We cannot have an anarchy country where goons are taking over everything and then instead of kutuambia vile sisi wananchi wa kawaida tutapata pesa, unatuambia vile utatukamua. Null and void. Wadagi, wadagi, one term.
Okay, karibu watazamaji wapendwa, na hope you uko salama salmini mahali ulipo, na kwa wakati huu tuende moja kwa moja hadi kwenye uchambuzi wetu kwenye ulingo wa siasa. John Mbadi, CS wa finance ajikuta wakati mgumu pale ambapo wajua kwamba finance bill inafaa isomwe June 1st, na kizaazaa kimejitokeza. Kuna watu wanasema kwamba reject finance bill, there is something hidden there. Na sasa John Mbadi ajikuta wakati mgumu hadi atimuliwa hata kwa kutokutoa hotuba yake. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like and to comment.
Mwenzako akusikize, si ndio? Sasa maneno ya fuel, hii ni ukweli, tuko na shida, and I'm telling you it is one thing, one thing that we cannot hide away from. The cost of living is rising as we speak today because of the rising fuel prices. I have said it before. Mi naona kuna mwingine alisema leo ati Mbadi ni mzuri lakini apunguze arrogance. You know, one thing I've realized with Kenya is they are mistaking honesty, truthfulness with arrogance. If I should not tell you this thing is green when I can see very clearly hii kitu ni black. Hii kitu ni nyekundu, haiwezi kuwa majani ama green ama blue. So what is happening about the prices of fuel? If you, kama uko na bahati unaangalia CNN, ukiangalia Al Jazeera, shida ya fuel iko dunia mzima. Kuna nchi zingine saa hii huwezi pata fuel. Ukienda hapa Ethiopia kuna shida, ukienda Burundi kuna shida, ukienda Mozambique kuna shida, Rwanda kuna shida. Sasa hapa kwetu tunazungumzia cost, lakini availability iko. Ukienda kwa petrol station utapata fuel. Kuna wengine wanatuambia ati wachana na hii G2G. Hiyo that is suicidal. It is not right to advise Kenya to go G2G at this time of crisis. Why? Because at least we have contract with 3 oil marketing companies. Hata wakikosa fuel Middle East, wanaenda kutafuta mahali pengine because they have a contract to suppliers. If you don't have a contract with any supplier, who will you hold responsible if they don't bring fuel here? If you leave it huru, anybody can bring. If everybody decides not to bring, how will you help? Now, let me come back to pricing. Kuna watu wengine wanasema kuna kitu serikali imefanya. Kwanza, tuliteremsha ushuru VAT kutoka 16% mpaka 8%. Hapo hiyo 8% tuna lose 12 billion in form of revenue every month because of that. But tulisema Kwa sababu tunataka bei ya mafuta iteremke, wacha to forgo that revenue ili bei ya mafuta ikuwe at least moderate. Secondly, tuko na what we call fuel subsidies fund. That fuel fund, the Petroleum Development Fund, that subsidy fund ilikuwa na 17 billion by the time this crisis ilianza. The first month of April, when the prices went up, tulitumia 6.2 billion from that fund. We could not use the whole of it because you don't know about tomorrow. Hujui hata kama Trump ata call off hii kitu ama bado. Unaona saa zingine anasema tunakaribiana kuelewana, saa zingine anasema sasa tutapiga hao watu. So it is total confusion in the whole world. Nobody even knows how far it will go. So what happens with us in Kenya, who have no control over the war? We have to prepare. So how do we prepare? We use part of that money one month. We remain with the sum to use the following month. The following month tuliweka 5 billion out of the remaining 10. Na hata tumeongeza zaidi because of the strike that happened the other day. Sasa tumebaki na kidogo, lakini tutahakikisha before we go to June kuna pesa ya kusubsidize fuel further so that the prices don't increase too much. We are praying that the prices come down. Like now when Trump spoke well, the prices started coming down. It is my hope that the prices will come down. But let us not politicize this thing. Tunapeleka watoto wetu kwa street kwa kitu ile hata wewe mwenyewe kama ungewekwa kwa State House, pengine you would have handled it even worse. But now you want to make it become
Orotieno. Yes, you are right. Hii maneno ya phone has been misunderstood. Wacha nieleze hii maneno ya phone kidogo. Wale wanatupea simu ama wanatuuzia simu, ukienda duka ununue simu, the bulk of hizi simu zinatoka nje, zinanunuliwa nje, zinaletwa hapa, zinakuwa imported. When you import the phone, nimesikia hata leo asubuhi nimepitia kwa shop, wameniambia simu inatoka Eldoret. Ikifika pale wanatoshwa ushuru. Kwanza kuna ushuru inaitwa import duty. Import duty saa hii ni 25%. So ile simu inaingia, bei ya kuleta hiyo simu unaweka 25%, unalipa ushuru. Ya pili unalipa excise duty 10%. Ya tatu unalipa value added tax VAT 16%. Ya nne unalipa kitu ile tunaita import declaration fee 2.5%. Alafu ya mwisho ni railway development levy 2%. Ukisanya hizo zote, ukiongeza hizo zote ni 55.5%. Sasa kama simu ilikuwa 100,000, you have to add 55,500 onto it, ikuwe 155 before you even bring it to Nairobi. Now mtu ananunua simu kama hiyo, ananunua kama wholesaler, analipa hiyo tax saa hizo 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 simu zimeletwa, analeta kwa shop yake, inachukua hata miezi 3 kabla hiyo simu haijauzwa, yeye alishalipa ushuru. Sasa tunasema ni haja gani kufanya hivyo, ku stress watu namna hiyo? Wacha huyu mtu aende Eldoret anunue simu as wholesale at the cost without any tax. You don't pay VAT, you don't pay hizo hizo vitu zote. Ulete kwa shop yako hapa Nairobi, ikae miezi hiyo 3. Siku ile utapata mteja Mbadi amekuja kwa shop yako kununua hiyo simu na ana activate, that is what we call activation, anataka kutumia. Sasa hapo ndiye ushuru ikatwe, na inakatwa mara moja, na ni ushuru moja, ikuwe 25% excise duty. Tutoe hizi zingine zote. Sasa ukifanya hivyo, mtu mwingine anasoma kwa haraka, anasema excise duty inaongezeka kutoka 10 mpaka 25%. Hawaambii as we move it to 25%, there are others tunatoa. Tunatoa VAT, tunatoa customs duty, tunatoa import declaration fee, tunatoa railway development levy. So tunatoa hizi zingine nne yote tunatupa na tunaweka ushuru moja ya simu ya 25% na inalipwa tu wakati unanunua simu kutumia, si kuuza tena. Kama unaenda kuuza, no ushuru mpaka siku ile unataka kutumia simu. Sasa mtu anasema ati hiyo ni mbaya. Sasa sijui, and nyinyi ndiye mnatuambia we simplify tax, si ndio?
Mnataka tu simplify tax. Tukijaribu kusimplify, mnasema anataka kuongeza ushuru. Sasa
I get interested because I'm the one who actually drafted and submitted the finance bill, and I asked myself, which are these punitive tax measures that I'm not aware of? So let me read. And when I start reading, I see nothing. So I am really curious what is really happening, because someone says punitive tax bill, and then when you go into the details, they don't highlight those punitive or so-called punitive tax measures. Then I ask myself, is it politicizing the finance bill of 2026, which I don't want to allow to happen, because again, we must be a responsible nation. If there is something, a problem with the finance bill 2026, let's point it out and then we deal with it. But let us not politicize. And in the spirit of that politicization, and that is what even now made me interested in addressing this matter again. I watched one of the leading lights in this country in terms of opposition politics, former vice president actually, someone who has been a minister in the government for so many years and has been an MP for 28 years, decides to mislead the public. First, I watched his press conference, I think it was a press conference, and he said, reject the finance bill. So I was waiting to hear why would Kalonzo, of all people, ask for the finance bill to be rejected. Then he says that there are hidden provisions in the finance bill, and that one of them is that you will now, there will be no leasehold, that you will be taxed on leasehold property. And Honorable Kalonzo is a lawyer. I wish he could point out in the bill that is before the National Assembly, the clauses that are there, any clause that talks about leasehold land or freehold land and taxation. I have the bill with me, and the bill runs, the bill is a very easy to read bill, and it runs from page 953 to page here is 1074, and there is nowhere, nowhere in this bill that talks about taxing land, freehold, leasehold, whatever hold, there is nothing here. Can Honorable Stephen Kalonzo Musyoka tell the people of Kenya the particular clause in the bill that we submitted to the National Assembly, which is being discussed now publicly, where it has touched on taxation of land?
We have to collect taxes to deliver services to our people. Watu wetu wanataka elimu, si ndio? We want our children to be paid school fees through capitation. We want to employ teachers. We must provide money to SHA in terms of what we call primary health care. We must provide money to treat those of us who have cancer, diabetes, and such like. We have to have money to do our roads. We must have money to pay our police, pay KDF to protect our country. We must have money for all the other things, including cash transfer to the elderly. Wale wamekuwa wazee na hawawezi kufanya kazi na kupata pesa kwa nguvu yao. Lazima tuwasaidie. Hii yote inahitaji ushuru. The only thing we must do is that that tax should not be too high mpaka wale wanafanya kazi ni kama wanafanyia serikali kazi. Lazima pia ubaki na pesa kwa mfuko ili
So guys, let us proceed. What is not happening in Kenya? I remember hivi miaka kadhaa zimepita, kama miaka 4 hivi ama miaka 3 miwili, finance bill ilipokuwa inasomwa ilileta shida sana na watu wakawa wameangamia wengi zaidi kwa kutokana na ule utetezi ama kutetea finance bill yenyewe, na wakiwa wanasema ya kwamba William Ruto amezidisha vitu ama idadi ya vitu pale kwenye finance bill na kusema vitu vingine visivyokuwa na msingi viweze kuondolewa. Na sasa finance bill ya 2026, 2025 2026 yafaa isomwe mwezi wa 6, 1st June. Na sasa Pia imeleta mdahalo mkali zaidi zaidi kwenye mitandao, na kizazi kipya cha Gen Z kinasema ya kwamba we are ready to reject that finance bill and it cannot work in Kenya, because that finance bill, by the way, ukiisoma utapata ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimeongezwa. One, idadi ya umeme ama lupu imeweza kuongezwa, hadi nyumba ambazo za kukodi pia zitaongezwa. M-Pesa bill transaction, unapotuma na kuondoa pia itaongezwa, na vitu vingi ambavyo vipo ndani ya pale kwenye hicho kitabu cha finance bill. Na ukiangalia hata Winnie Odinga bintiye na Raila Amolo Odinga amwajibu akisema hivi: yale ambayo tulikutuma ufanye ama yale ambayo uliteuliwa ufanye hauyafanyi, bali unafanya yaliyo ya kwako, na bali unasema yaliyo moyoni mwako si kwa faida za Mkenya, bali ni faida zako wewe. Huyo ni Winnie Odinga amwambia John Mbadi. Na sasa Mbadi juzi, kuanzia juzi ama mwezi jana amekuwa tuna scandal whereby kuna scandal alikuwa nayo na ikaleta shida sana ya kusema ya kwamba where is Raila Amolo Odinga to tell us kile ambacho alisema, because everyone is saying that Raila Amolo Odinga said this, Raila Amolo Odinga said this, so where is Raila Amolo Odinga? Na hiyo kitu where is Raila Amolo Odinga, that one ilileta shida sana kwa familia ya Raila Amolo Odinga, hadi Ruth Odinga akaweza kuzungumzia, Winnie Odinga akazungumzia, hadi mke wa Raila Amolo Odinga Ida Odinga akazungumzia, na pia kijana Raila Amolo Odinga ambaye ni Odinga Junior aliweza kuzungumzia hilo swala na likawa limeleta maneno mengi zaidi hadi watu wakaanza kusema kwamba John Mbadi akuwe impeached ama John Mbadi atimuliwe kwenye chama cha ODM. But kwa vitu visivyoepukika, John Mbadi bado ndiye yupo kwenye chama cha ODM na yeye ndiye CS wa budget, na sasa yapaswa asome budget, but hii budget ambayo anaenda kuisoma, believe me or not, italeta chaos kwa sababu watu wameikataa wote. People are rejecting this finance bill and they are ready to move in anywhere so that they can reject this finance bill. As we are watching this video, are you ready to reject this finance bill or you are seconding this finance bill? Because when you look those expenses in that finance bill, you will realize that Kenyans economic and Kenya's cost living, it is high. Even those wale watu ambao they got a small amount, they can't sustain themselves, because ukiangalia those deduction ambazo yapaswa ufanye ama those cost ambazo zapaswa upitie so that you can have something in your mouth ni mingi zaidi, and yet ukicompare na ile pesa ambayo unaipata. That's why mi nasema hivi, this Kenya for now ambayo tunaishi, if you can eat 3 meal per day, breakfast, lunch and supper, thank God, because it's not easy for real. People are suffering out there, people are crying, people are living hungry day in day out because they don't have anything, they don't have any hustle, they don't have any job, but they still believe in God. So the guys, I want to tell you that if you can serve or you can manage to have 3 meal per day, you are lucky, my brother, you are lucky, my sister. You just thank God and continue praying, because it's only God who can help us. Because God said, the word of God is saying that if you have faith, even if it is small, you can order the mountain to move and it will move. So if you have faith that one day God will secure Kenya and one day God will help Kenya, I believe that one day God will help Kenya, and Kenya, it will be the best country ever. Because these things that is happening in Kenya is, I can say that is a spiritual attack whereby people are suffering, people are crying, people are for real. I know that how much people they can cry and suffer each and every time. But if you are watching me for the first time, please, I want to request you subscribe, like and comment on the video. But returning viewers, God bless you so much. You was Mikeann's Commentaries. Bye bye.